Kwa hivyo ningeliomba wale ndugu zetu, dada zetu, tupunguze hii mambo ya pombe haramu huku na hii mambo ya gold mining. Tukuwe na mpangilio na mfumo ambao utasaidia kama ni mwanafunzi aende shuleni, asihusishwe na mambo ya gold mining. Mwanafunzi asihusishwe na hii mambo ya pombe haramu ya kubeba molasses wakitengeza pombe haramu. Maanake hilo swala limeathiri sana masomo eneo hili. Umepata kwamba tumepata wanafunzi wengi sana, idadi kubwa ya wanafunzi wame drop out of schools. So far tumefuatilia wanafunzi zaidi ya 10 ambao tumerudisha pale shuleni waendelee na kisomo chao. Na ningeliomba Bwana Chief na hawa wahudumu wa afya nyanjani ambao na mwalimu wa hii shule amefanya kazi mzuri kushirikiana, wakishirikiana pamoja ili warudishe hawa wanafunzi shuleni. That's why tume come up na hii program ambayo tutakuwa tunafanya every month, kutembelea shule kadhaa za huku penye kuna uchimbaji wa migodi, ili tuhakikishe kwamba watoto wanaenda shuleni na wanamaliza elimu yao ama wanafika penye nafaa wafike kwenye kisomo chao. Kwa hivyo ningeliomba wale ndugu zetu, dada zetu, tupunguze hii mambo ya pombe haramu huku na hii mambo ya gold mining. Tukuwe na mpangilio na mfumo ambao utasaidia kama ni mwanafunzi aende shuleni, asihusishwe na mambo ya gold mining. Mwanafunzi asihusishwe na hii mambo ya pombe haramu ya kubeba molasses wakitengeza pombe haramu. Maanake hilo swala limeathiri sana masomo eneo hili. Umepata kwamba tumepata wanafunzi wengi sana, idadi kubwa ya wanafunzi wame drop out of schools. So far tumefuatilia wanafunzi zaidi ya 10 ambao tumerudisha pale shuleni waendelee na kisomo chao. Na ningeliomba Bwana Chief na hawa wahudumu wa afya nyanjani ambao na mwalimu wa hii shule amefanya kazi mzuri kushirikiana, wakishirikiana pamoja ili warudishe hawa wanafunzi shuleni. That's why tume come up na hii program ambayo tutakuwa tunafanya every month, kutembelea shule kadhaa za huku penye kuna uchimbaji wa migodi, ili tuhakikishe kwamba watoto wanaenda shuleni na wanamaliza elimu yao ama wanafika penye nafaa wafike kwenye kisomo chao. Kwa hivyo ningeliomba wale ndugu zetu, dada zetu, tupunguze hii mambo ya pombe haramu huku na hii mambo ya gold mining. Tukuwe na mpangilio na mfumo ambao utasaidia kama ni mwanafunzi aende shuleni, asihusishwe na mambo ya gold mining. Mwanafunzi asihusishwe na hii mambo ya pombe haramu ya kubeba molasses wakitengeza pombe haramu. Maanake hilo swala limeathiri sana masomo eneo hili. Umepata kwamba tumepata wanafunzi wengi sana, idadi kubwa ya wanafunzi wame drop out of schools. So far tumefuatilia wanafunzi zaidi ya 10 ambao tumerudisha pale shuleni waendelee na kisomo chao. Na ningeliomba Bwana Chief na hawa wahudumu wa afya nyanjani ambao na mwalimu wa hii shule amefanya kazi mzuri kushirikiana, wakishirikiana pamoja ili warudishe hawa wanafunzi shuleni. That's why tume come up na hii program ambayo tutakuwa tunafanya every month, kutembelea shule kadhaa za huku penye kuna uchimbaji wa migodi, ili tuhakikishe kwamba watoto wanaenda shuleni na wanamaliza elimu yao ama wanafika penye nafaa wafike kwenye kisomo chao.